Manabii wa uongo. Manabii wa uongo wamekuwepo tangu mwanzo. Nabii wa uongo wa kwanza kabisa alitokea katika bustani ya Eden kwenye umbo la nyoka na kumdanganya Adam na Hawa. Karibu katika Shule ya Maisha. Subscribe kwenye chaneli yetu ili kujifunza mambo mazuri mbalimbali ya kuboresha maisha yako. Leo tunajadili kuhusu manabii wa uongo. Ukweli wa mambo ni kwamba manabii wa uongo walikuwepo hapo mwanzo na watakuwepo hadi mwisho. Hebu tuanze leo kwa kujibu swali hili. Nabii wa uongo ni yupi? Nabii katika Biblia alikuwa ni mtu ambaye anatangaza neno la Bwana. Wangezungumza kwa niaba ya Bwana kama mtumishi wake. Nyakati nyingine wangezungumza kuhusu tukio la kwa wakati ujao na nyakati nyingine wangezungumza kuhusu jambo la sasa. Kwa ufafanuzi zaidi, nabii wa uongo ni yule ambaye anayejionyesha kuwa anazungumza kwa niaba ya Bwana, lakini badala ya kusema ukweli wanasema uongo. Katika Biblia kwenye Yeremia mlango wa 29:8 mpaka 9, Biblia inasema, msiache manabii na wauguzi kati yenu wawadanganye, wanawatabiria uongo kwa jina langu. Mimi sikuwatuma, asema Bwana. Je, ni sifa zipi huonesha nabii wa uongo? Namba 1, wanaweza kuonekana na kusikika kama wewe. Jambo la kwanza kabisa kutambua kuhusu nabii wa uongo ni kwamba si rahisi kujua kama wao ni manabii wa uongo. Biblia inasema katika Mathayo 7:15, jihadhari na manabii wa uongo. Wao huja kwenu wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Manabii hao mara nyingi wanaweza kuijua Biblia kwa undani na kufafanua maandiko katika hali sahihi, huku wakijifanya wao ni Wakristo safi. Wanaweza kuonekana wasio na madhara, lakini ni hatari sana. Katika mstari huu wa Mathayo, Yesu anawalinganisha manabii na mbwa mwitu kwenye vazi la kondoo. Anamwita nabii wa uongo mbwa mwitu mkali. Mbwa mwitu ni wawindaji na ili kuishi lazima wapate mawindo mapya kila wakati. Nabii wa uongo wanaweza kuonekana kama kondoo, lakini wanashambulia kama mbwa mwitu wakali. Ukiona upo katika mzunguko wa ibada ambapo unaanza kupata wasiwasi juu ya imani au mienendo ya mchungaji wako au kiongozi wako wa kanisa, hiyo ni ishara kama nabii huyo anaweza kuwa si wa kweli kama unavyofikiri. Namba 2, utabiri wao ni wa uongo. Katika Biblia kwenye Yeremia mlango wa 14:14, Biblia inasema, kisha Bwana akaniambia, manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu mimi sijawatuma wala kuwateua au kusema nao. Wanawatabiria nyinyi maono ya uongo na uaguzi na ibada za sanamu na mambo ya udanganyifu wa akili zao wenyewe. Manabii wa uongo atatoa unabii kutokana na mawazo yake mwenyewe na kudai kuwa unabii huo wameupata ujumbe kutoka kwa Bwana wakati si kweli. Mara nyingi manabii hao utabiri kwa nia ya kufurahisha waumini wao badala ya kumtukuza Bwana. Nabii huyo ni yule anayetabiri tu kile unachotaka kusikia. Wanaweza hata kutabiri mambo ambayo watu watakubaliana nayo. Hii ilitokea katika Israel na hii inatokea leo. Hakuna kipya chini ya jua. Ila usikubali kuangamia kwa kukosa maarifa. Fungua macho yako na kuwa imara katika imani, na Bwana Yesu atakuonyesha kwamba je, nabii wa kanisa lako ni wa kweli au wa uongo. Namba 3, utabiri wao hautimii. Katika Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 21, Biblia inasema, mnaweza kujiuliza, tutajuaje kwamba ujumbe hujasemwa na Bwana? Biblia inasema, nawe ukisikia moyoni mwako, tutajua neno alilosema Bwana. Katika mstari wa 22, atakaponena nabii kwa jina la Bwana lisipofuata jambo lile wala kutimia, hilo ndio neno asilosema Bwana. Kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Mtihani mkuu kwa yeyote anayedai kuwa nabii wa Mungu ni rahisi. Je, walichosema kilitimia?
Ikiwa jambo ambalo nabii anatangaza kwa jina la Yehova halijafanyika au kutimia, jua kuwa nabii huyo ni wa uongo. Katika Agano la Kale, adhabu ya kuwa nabii wa uongo ilikuwa ni kifo, kama ilivyoandikwa katika Kumbukumbu la Torati 18:20. Lakini nabii atakayenena kwa jina langu neno lolote nisiloliamuru, au nabii atakayenena kwa jina la miungu mingine atauawa. Hii inaonyesha ni jinsi gani Bwana anachukizwa na manabii wa uongo. Jihadhari kwa kuwa mfuasi wa manabii hawa, kwa sababu manabii wa uongo na waumini wao humchukiza Mungu. Namba 4. Utabiri wao hutimia ila sio kwa nguvu za Mungu. Kumbukumbu la Torati 13:1-3. Biblia inasema, kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto atakayekutolea ishara au ajabu, itatukia ishara au ajabu hiyo alivyokwambia akisema, na tufate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule. Hapa tunaona namna nyingi manabii hawa wanaweza kudanganya watu, na hii ni baada ya utabiri wao kuwa kweli, ila sio kwa kutumia nguvu za Mungu bali za shetani. Kumekuwepo na manabii wengi sana ambao wanasema kwamba utabiri fulani hutokea, huponya wagonjwa, hufanya maajabu na miujiza. Lakini huwezi jua kama miujiza hiyo inatoka kwa nguvu za Mungu au kwa nguvu za shetani. Kutokana na miujiza hiyo au uponyaji huo wa manabii hao wa uongo, hupiga upofu watumishi wao na huwafanya waamini kuwa nabii huyo wa uongo ni wa kweli. Nia yao kupotesha waumini wa Mungu kumfata Kristo. Bwana anawaonya watu wake kuwa limbukeni wa miujiza bila kujua chanzo cha miujiza hiyo inatoka wapi. Namba 5. Mahubiri yao ni injili ya mafanikio. Ukiona umeenda ibadani na kila muda wa mahubiri, nabii anahubiri kuhusu sadaka, mafanikio na jinsi ya kupata utajiri, hiyo ni ishara mojawapo nabii huyo ni wa uongo na yupo kimaslahi yake zaidi. Hakika hakuna ubaya katika kumbariki kiongozi wako wa dini, lakini isiwe ndiyo sababu pekee ya kupokea neno la Bwana. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 17 mpaka 18, walio matajiri wa ulimwengu huu uwaagize wasijivune wala wasiweke tumaini lao katika mali isiyoweza kutegemewa, bali wamtumaini Mungu atupaye kila kitu kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Waamuru watende mema, wawe matajiri katika matendo mema, wawe wakarimu na tayari kushiriki. Kazi au biashara nzuri na mapato yake ya kudumu yanaweza kuwa hapa leo na kutoweka kesho. Kama wewe Mkristo, kuwa tajiri ni haki yako, kuwa vizuri kimafanikio ni haki yako, lakini hii isiwe chanzo pekee cha wewe kwenda kanisani au kwenda kumtafuta Bwana ili tu upate utajiri. Kwa sababu kama Biblia inavyotuonesha, maisha yetu sio ya hapa duniani tu, bali hata na mbinguni kwa Bwana Yesu na Mungu anapotusubiri, ambako kuna kila mali za kila aina. Neno la Mungu na Biblia ni kubwa, ina mafundisho ya kila aina. Kwa nini kiongozi wako wa dini, yeye kila siku, kila Jumapili yupo katika injili ya mafanikio na utajiri? Ukiona dalili hizo, jua nabii wa kanisa unaloabudu anaweza kuwa wa uongo. Namba 6. Maisha yao hayafanani na mahubiri yao. Mara nyingi manabii hawa huishi maisha yanayopingana na maudhui ya mahubiri yao wenyewe. Imani na utumishi wa kweli huoneshwa kupitia matendo. Nabii wa uongo atakuwa na maisha yaliyojaa matendo maovu, ambapo mara nyingi hufichwa kwa waumini wake hadi pale bahati mbaya zinapotokea na kuvujisha video au message zinazoonyesha uasherati huo. Biblia inasema katika Mathayo 5:19, basi mtu yoyote ataivunja amri moja katika zilizo ndogo na kufundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kufundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Ukiona kiongozi wako wa dini ana kashfa mbalimbali, zisizoendana na mafundisho ya kibiblia, jua huyo ni mfuasi wa shetani na sio mfuasi wa Mungu kama anavyodai. Namba 7, wana kiburi na majivuno. Shetani alishushwa duniani kutokana na kiburi chake mwenyewe. Mara nyingi wachungaji huanza wakiwa na nia njema, lakini jinsi miaka inavyozidi kwenda hupata umaarufu au mali ambao huchochea kiburi na majivuno. Huenda hawajaanza kama kiongozi au nabii wa uongo, ila mwisho wa siku huanguka katika hali ya dhambi. Alama ya utumishi wa kweli ni unyenyekevu katika Kristo na sio kiburi na hamu ya kujiinua kama shetani. Katika Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mpaka 6, wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Ukiona kiongozi wako wa dini ambaye alikuwa anataja jina la Bwana, ila ghafla amebadilika katika matendo, mahubiri na mienendo, jua kama mtumishi huyo anaweza kuwa sio katika njia sahihi kama ulivyofikiria. Jiepushe na mtumishi au nabii wa namna hiyo. Manabii wa uongo wanazidi kuwa mashuhuri zaidi katika enzi ya leo ya uasi dhidi ya Mungu. Kizazi hiki zaidi kuliko kingine chochote kinataka kuishi jinsi kinavyotaka bila mipaka au mamlaka. Kwa bahati mbaya, kuna walimu na wahubiri wengi wafuasi wa shetani wanaotamani kuwapa watu kile wanachotaka kusikia ili kuwapotosha katika kumfuata Mungu wa kweli, muumba mbingu na nchi. Biblia inasema katika Warumi mlango wa 16 mstari wa 17, ndugu zangu nawasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Ikiwa mtu ametambuliwa kama nabii wa uongo, mkimbie na muepuke. Hakuna sababu ya kujaza moyo na akili yako jambo lolote wanalotaka kusema, kwa sababu ukweli haupo hapo. Kwa hiyo fata ushauri wa Paulo na ujiepushe nao. Ndugu watazamaji, asanteni kwa kunisikiliza. Leo tumejadili sababu 7 kuhusu mada ya manabii wa uongo. Usisahau kusubscribe katika channel ya Shule ya Maisha. Kila wiki na posti video moja kwenye mada mbalimbali za mafundisho kwa nia ya kuboresha maisha yako. Usiruhusu mada hizi zikupite. Hadi siku nyingine, asanteni na kwaherini.